Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Konde Boy, tupo na Harmonize. Harmonize bana ameweza kuposti video, akiwa gym, anafanya mazoezi akiwa akibeba kimdada hivi. Anafanya mazoezi akiwa amebeba kimali safi hivi, kilembo fulani hivi. Lakini sasa watu wanasema kwamba yani Harmonize ana mambo kwamba amekosa chuma cha kunyenyua mle gym mpaka anaamua kufanya mazoezi akiwa amemshikilia huyu dada. Kwa manake mwamba anataka kuongelewa tu, anataka trend. Lakini amepost hiyo video kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story na akaandika ujumbe hapo kwa chini. Ukiangalia kuna ujumbe hivi kafupi, anajaribu kuelezea kwamba ana muda mrefu sana hajashiriki tendo la ndoa. Toka ameachwa na Kajala hajashiriki tendo la ndoa. Lakini pia kuna watu wamejitokeza hapo wanaosema kwamba Harmonize muacha basi hizo mambo, kwa sababu ukiwa unaongea hivyo inaonekana kabisa Kajala atajisikia kwamba mimi toka nimemwacha mwanaume hajawahi kupata mwanamke mwingine wa kushirikiana tendo la ndoa. Lakini Harmonize huenda imemkata tu steam, hajisikii kwa sababu ya matukio ambayo yameshatokea. Unajua sometimes kama ulikuwa unampenda mtu, kama ulikuwa na upendo wa dhati kabisa ule, halafu mkaachana ghafla, huwezi tena kuwa na hamu ya kukutana na mwanamke mwingine kimwili, kwa sababu yani unaona sasa huyu ana kitu gani hasa cha kunifurahisha mimi wakati yule nilikuwa nampenda kashaondoka. Kwa hiyo inaonekana kweli Harmonize licha kuwa anaendelea kutuaminisha kwamba yupo single, ila bado uko unampenda Kajala Masanja, unampenda mpaka kesho. Kwa sababu kama umeshindwa kumove kwa wakati mpaka sasa hivi tunavyoongelea, alafu bado unamfikiria Kajala, huenda kwa sababu kuandika maneno kama hayo manake bado unamfikiria, hutamani kuwa na mwanamke mwingine. Upo single again, ndio maana unalalamika kwenye wimbo wako kwamba labda haya mapenzi hayajaumbwa kwa ajili yangu, kwa nini mimi tena niko single? Huenda bado unamfikiria sana Kajala Masanja, ndio maana unashindwa ku move on. Kwa ni bora ukapambana, ukajipush mwenyewe, ukaamua kuondoka kabisa kwake na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu ukiendelea kulialia hivi haisaidii chochote. Haisaidii chochote. Wewe utalia, utafanya nini, lakini hivyo hawezi kikabadilika, ukweli utabaki kuwa vile vile. Sasa Konde Boy akaweza kupost hiyo video, mtu iangalie kwanza.
Maybe this love not for me. I'm single. I'm single again. Maybe this love not for me. I'm single. I'm single again.
Kama kuiangalia hapa Harmonize akaja akasema kwamba huwezi kuamini, mpaka sasa nimefikisha miezi mitatu sijakutana na mwanamke yeyote kimwili. Akasema kwamba huwezi kufanya wewe hicho kitu. Anakuambia kwamba hakuna mtu yote ambaye, hakuna mwanaume yeyote ambaye anaweza akafanya hiki kitu. Na akakaa miezi mitatu bila kukutana na mwanamke, lakini yeye ameweza. Yeye ameweza. Kwa hiyo hongera sana Konde Boy, umeupiga mwingi, watu wanasema umeupiga mwingi kweli kweli. Huyo akaja sema kwamba kumekucha jamani. Konde Boy kasema hajashiriki mapenzi kwa muda wa miezi mitatu, kwa hiyo anatafuta huruma za madada waweze kumhurumia. Msakitala akasema kwamba si mnataka kiki, ngojeni sasa. Ameshaamua sasa mzee wa kiki. Huyu hapa, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Huyu amesema kama au mbona kama vile ni Esma huyu aliyembeba, au mimi naonaje jamani? Mbona kama vile ni Esma, au nyie mnaonaje? Itakuwa ni Esma, maana sasa hivi naona mambo yametaradadi kweli kweli. Lakini Esma ana kamwili mwili fulani hivi. Esma mbona huyu hapa nyama zimekuwa ni ndogo? Wasa kama mimi naona huyu ni Esma kabisa jamani, tuacheni utani. Huyu ni Esma. Watu wengi wanaamini kwamba huyu dada ambaye amebebwa atakuwa ni Esma. So kwamba Konde Boy kaamua kabisa kumchukua Esma wetu jamani. Au nyie mnamuona ni nani huyu mdada? Anayemjua basi naombeni mnitajie. Wasema kwamba hapana bana, huyu akasema kwamba huyu sio Esma. Esma hawezi kuwa akakubali kubebwa hivyo na Harmonize. Lakini anaweza akakubali, kwani shilingi ngapi? Kwa sababu Konde Boy si mwili upo, body lenyewe ila hapo.
Bode nyumba. Wanasema kwamba Konde Boy ameamua kutembea na upepo sasa. Naona sasa hataki kupoa wala hataki kuboa. Kila wakati anataka kuonyesha kwamba yeye ndo abaki kwenye trending tu, wengine mjitafutie pa kwenda. Ila Konde Boy hapana. We mzee baba nakunyoshea mikono kwa kiki tu, haujambo. Wanasema kwamba itakuwa ni Esma huyu jamani. Maana sasa wanakoelekea hawa watu ni mizagamuo sasa. Hamna. Harmonize unajua ni mtu pia ambaye anaheshima sana. Kwa sababu akina Babu Tale wanasema kwamba kipindi kile amefika pale WCB kwa mara ya kwanza alivyokuwa mnyenyekevu, mpole, mstaarabu, wakawa wanahisi labda ana pretend, ana mtu ambaye anaigiza kuonyesha kwamba yeye ni mpole, yeye ni mstaarabu. Lakini baadaye wakaja akagundua kweli mshikaji ni mpole sana, alafu ni msikivu, yani ni mwelewa hivyo. Ndio maana wakajikuta wanampenda kila siku, kila kukicha wanazidi kuongeza upendo kwake. Mwamba ni mtu ambaye yuko humble, mpole, vitu kama hivyo. Wasa kwamba Konde Boy huyu atakuwa ndo pisi yake, itakuwa hiyo ni pisi yake au ni star jamani, tunamfahamu, ndio maana amevaa hiyo pullover ili tuweze kumuona sura yake. Sasa mimi namfananisha kabisa na Esma, yani hiyo nguo ya mazoezi alovaa kama nishawahi kumuona nayo Esma, itakuwa ni Esma jamani, huyo si mwingine. Kwa watu wengi wanaamini kwamba huyo atakuwa ni Esma Khan, Esma Platnumz. Itakuwa ni kweli jamani, mimi sibishi. Inawezekana kwa sababu watu hawa sasa hivi naona mambo ni moto kweli kweli. Mara dada yetu aimbe nyimbo ya Harmonize, Harmonize amposti hivyo. Kwa hiyo inawezekana ni kweli kwa sababu hatujawahi kuona pia dada yetu Esma amemuongelea vibaya, amemtukana labda au anamuongelea vibaya Harmonize toka amejitoa WCB. Dada sija kumsikia atakifanya mahojiano sehemu yoyote afa akimwongelea Esma, akimwongelea Harmonize vibaya, wala Harmonize kumwongelea dada yetu vibaya, sijawahi kuona. Kwa hiyo huenda kweli kinachoongelewa kikawa ni cha ukweli kwamba Esma amekutana gym na dada yetu akamchukua akambeba akaanza kupiga naye mazoezi. Anaheshimu pia, anamheshimu kwamba huyu hapa ni dada wa braza wangu, ni dada wa bosi aliyekuwa bosi wangu, kwa hiyo siwezi kufanya vitu kama hivyo, japokuwa inawezekana kwa sababu si mandugu hawa. Sio kwamba Esma akiwa na Konde Boy basi undugu utakuwa si umekwaje kwaje, si mandugu. Unaona, hawa ni watu wa Kigoma, huyu mwingine ni mtu wa Mtwara, wamekutana tu kwenye kazi. Kwa hiyo kama watapendana sio shida zetu, wao watakuwa wameamua kupendana. Baada ya kuona labda dada yetu huyu hapa anasema single again, na akasema kwamba okay, na mimi niko single pia, kama vipi tulianzishe maisha yaendelee kama kawaida. Mapenzi bana, na hawezi akauliza kwa nini mimi nimpenda mtu fulani. Mapenzi kitu cha ajabu sana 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 sana. Kwa hiyo lazima tukubali tukatae. Wanaweza kapendana hata wao na maisha yakaendelea kama kawaida, na wala hatuwapangii cha kufanya, ni maamuzi yao. Wasa kwamba mimi nampenda sana Konde Boy na bodi lake hilo. Akipata katoto ka hivyo basi wataendana sana, yani watakuwa wamefiti sana kuliko hata hayo anayochukuaga yenye miili mikubwa. Hongera sana Konde Boy na kupenda sana kakaangu kipenzi. Wasa kwamba kumekucha, mzee wa kiki sasa kasharudi mjini kwenye ubora wake. Anyway, sisi acha tuendelee kubaki kuwa watazamaji tu, ila Konde Boy anapenda sana kuongelewa. Wanasema kwamba kweli kabisa kumekucha, maana Harmonize anakoelekea sasa anaenda kufanya tukio kubwa sana mpaka watu tutashindwa pa kusimamia. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Ciao.